Kwingineko, katika taarifa ya kushangaza ni kwamba polisi mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi wanamsaka afisa mmoja wa jeshi wa KDF ambaye anadaiwa kumuua kasisi mmoja wa kanisa la ACK parokia ya Esero katika eneo bunge la Mosop aliyemfumania wakila uroda nyumbani kwa afisa huyo katika kijiji cha Kokwet mjini Kapsabet. Inasemekana kwamba afisa huyo alidokezewa na mkazi mmoja kwamba kasisi huyo alikuwa ameingia nyumbani kwake usiku, hali iliyomfanya afisa huyo wa KDF kutoka Eldoret hadi Kapsabet alikuwapata na kumdhulumu kiasi afisa huyo James ama kasisi huyo James Kemei akimwacha katika hali mahututi. Kamanda wa polisi wa Nandi Dickens Njogu amethibitisha kisa hicho ambapo kasisi huyo alifariki katika hospitali ya Top Hill mjini Eldoret alikokuwa amehamishwa.
Hatukuwahi jua na hatukujua kama kuna kitu kama hiki kinaweza kufanyika. Yetu ni kusema pole, na mimi nasema pole pamoja na nyumba yangu, pole kwa yale yote ambaye yametokea ambaye hatukutarajia.
Tunasema tu huyu angefanya kitu kaa hii katika area yetu, angeenda hata mbali kidogo yenye ange nini hivi, isikuwe tu ana nini hivi direct, ionekane direct.
Hiyo ni mambo ya aibu, sijafurahia hata kidogo. Pasta amekuja aje kwa mwanajeshi anafanya mambo kama hiyo?
Je, hata wapendwa washiriki, unapohubiri kanisani unahubiri nini? Iwapo mambo kama haya unaweza kuyafanya.
Then 20 hours, we received information from a member of the public that there is a person who was seriously injured within Mother Francesca Hospital area. The name of the injured person was James Kemei.
Na tume ya maadili